Wacheni niwaambie kitu. Saa hii show yoyote inafanyika hapa Kenya, hiyo show inafaa kuwa ina headline na Toxic Lyrical ama BurukLyn Boys. Mnajua kwa nini mnakaanga hivi mnasikia oh, kuna msanii mpya na huu msanii ametoka Nigeria? Mnakaa hivi mnasikia oh, kuna msanii mpya, msanii wa South Africa. Wa Kenya mnasikianga sana amapiano na ni because ya Joe Mushiri, mtu mwingine useless tena kwa hii industry. Huyo jamaa na kipara yake ni useless, but twende polepole. Mnakaa hivi mnasikia msanii mpya kutoka nchi yoyote na ngoma zake zinaingia Kenya, ni because huo msanii alikuwa mnoma, but nchi yao sawa ilimsupport. Mbona Toxic agoje kwenda kupiga show Dubai? Yes, Toxic is trending. Nawaambia mapromota wa Kenya na wa TZ walikutana kufikiria vile wataingiza bongo tena Kenya because inawamekia do sana. Mi nasema tu reality because sitaki tukue kwa position ya tumeacha tena bongo imekuja ika take over Kenya. Mi huwaambia kuna mapromota na wasanii hawajali. Kama sisi hatuwezi support Toxic, kama sisi hatuwezi support BurukLyn Boys, mtu mwingine yule amesaidia mziki zetu kutrend ni Dyana Cods, tutasupport nani? Sahii si ile time ya kufikiria we ni team Toxic ama we ni team BurukLyn Boys Z. Sahii unafaa kuwa team Kenya, na ndo maana nakuambia wewe Samir Bri, hii ajenda yako ya kuleta Harmonize hatuitaki. Kuna majenzi mnafaa kujua walikufa Tanzania, Harmonize hata hakuongea. Afadhali sisi wasanii wetu waliongea chini ya maji, oh, hata polepole wanasema hivi, lakini Harmonize hata hakuongea vile watu walikufa TZ. Harmonize kwanza, yeye hata hakutoa picha ya Samia Suluhu. Harmonize kitu ingine, hana hata ngoma moja mpya, hana ngoma kali ati ngoma ina trend. Kazi ya Harmonize ni kuvuta bangi na kushikana na Kajala, msichana wa hookup. Mbona unatuletea Harmonize? Samir Bri, we ni promota mmoja, ajenda yako kubwa ni kuharibu mziki ya Kenya na kujua. Si umetoa picha mimi na wewe tunajuana, ajenda yako ni kuharibu mziki ya Kenya na sitakubali. Hawa wasanii walikuwa mapromoters walikuwa wote walikuwa na support bongo. Mimi sitakubali. Sijali kama uko team Toxic, kama uko team BurukLyn Boys, unafaa kuwa team Kenya. Tusupportini mziki yetu. Lini tutasupport mziki yetu na tunaisikia? Sahii kwanza Wakenya wamekubali sound ya Kenya. Wakenya wamekubali sound ya Kenya. It's time to support Kenyan music. Mi nawaambia, unaingia kwa internet, YouTube, tafuta tu hapo every day Wakenya young artist kutoka. Mi juzi nimeona wasanii wengine wametoka Mombasa, hatari. Lakini kuna promoter hapa Mngese Defala anakaa hivi anataka kuwaletea Harmonize. Mnakubaliana na hiyo kitu? Alafu mi nashangaa na Wakenya wengine wakijaribu kubishana na mimi, ndio jua tuko na Wakenya roho mbaya, ati oh, tutaenda hiyo show, oh nini nini. Bro, siku ile wewe kwa hiyo familia yenu kutakuwa na musician, utasema nini? Unajua si expect Wakenya kutetea Harmonize juu wewe ni Mkenya. Siku ile brother yako ataamua kuimba, ama mtoto wa sistako ama mtoto wa brother yako ataamua kuimba, atapata music industry iko kwa condition gani? Unaget? So ule Mkenya una support Harmonize, jiulize siku ile relative yako ataamua kuimba, atapata industry kwa state gani? Harmonize hana ngoma. Harmonize ametokea na kiki ya uongo, ama promoter wamemtengenezea ndo akuje show waihype. Boycotini show ya Harmonize. Niliwaambia hivyo juu ya show ya Diamond. Diamond hajaitambua msanii yote wa Kenya. Alifanya na BN collabo because hiyo pressure ilikuwa mingi na walifanya ngoma ya ufala because Diamond aliacha nani huyu anaitwa nani S2kizzy atengeneze hiyo track. Hiyo track haiko. Na Diamond na BN hakuna chemistry. Hiyo pia ni shida ingine. Unajua hauwezi tu work na msanii because huyu msanii anajulikana. But my question is, tutasimama lini for Kenyan music? Hawa wase wa kitambo unaget hawakusimama. Mi hakuna kitu mtu anaweza niambia juu mimi nasemaga ukweli. Mi najua nimefanya part yangu as a Kenyan kwa hii industry, Hakuna kitu mtu anaweza niambia. Samira tu unaenda unachukua picha za kitambo ati nikiona huko show una post, we bloody fuck au nini? Unafikiria inaweza ni hurt? We ni mjinga. Ati expose, expose what? Unanipata? Mimi nakubali. Mimi ni producer hatari, mixing and mastering hatari. Na naelewa muziki. Si kila mtu anajua muziki anafaa kuimba. So Samir, tafuta tactic ingine. But we must stand up for Kenyan music. If sisi hatutashikilia hii mziki yetu, hakuna mtu atashikilia hiyo, msitegemee. Mziki za Naija zitakuja tena ziingie, mziki za bongo zitakuja tena ziingie, mziki ya mapiano kama hizo Joe Mushiri hufanya zitakuja tena ziingie. Sasa hebu angalieni, Wakenya wamekubali mziki ya Kenya. Wakenya wamekaa hivi wakasema, mziki ya Kenya iko juu, tusapotini mziki ya Kenya. Mbona tusiisupport? Mbona show inafanywa Harmonize analetwa? Samir, umefanya old school mbongo ngapi? Tuulizaneni ukweli. Mimi unajua huyu Samir Bri namjua, namjua, na mimi nimefuatilia nikajua huyu jamaa hiyo ndo nia yake, namjua. Mtu ameweka picha zangu tangia 7 years ago, simjui. Hii ndo ajenda yake. Angalieni, Samir amepanga show ngapi za bongo hapa Kenya? Samir, umeshaipanga show moja hata Tanzania? Hata mentor wako William Tuva ashaipanga show moja Tanzania ya Wakenya. Nigeria walifunga wakasema hakuna mziki ya nje inaingia hapa. Nigeria walifunga wakasema hakuna mziki ya nje inaingia hapa. Angalieni vile mziki ya Nigeria ni kubwa. Mziki ya Nigeria imefika hadi USA, UK. Wasanii wa Nigeria wanafanya collab na watu kama kina Chris Brown, Beyonce. Wasanii wa Nigeria wanafanya collab na Ed Sheeran. Wasanii wa Nigeria ni wakubwa, wanajaza show USA. Mbona wasanii wa Kenya wasijaze hivyo? Ni because ya mapromoters na ma DJs. Mi nasema hakuna kitu mtu atanifanya, nasema ukweli. Mapromota na ma DJ na gatekeepers wameua industry yetu, but mi naangalia wasanii chipukizi wanakaa manzi, wasanii ni innocent. Wasanii chipukizi ni innocent. Unaangalia mtu akirap kwa kamera anatumia simu, unajua huyu ni mtu ni innocent, alafu umlete kwa industry. Gatekeepers ni wengi, kila mtu anataka kumkulia, hakuna mali ataenda. Huyu ni mtu ana believe kwa talent yake, inafaa akuwe nurtured, afike mbali. Yet kuna promoter hapa Mngesede anataka kuharibu mziki. Ni sad sana. Na mimi kama sauti ya ground nitasimamia mziki ya Kenya. It's not about me, it's about us. Toxic hata hii nilipa, na mimi si rafiki ya Toxic, na mimi sitaiongea na Toxic, hiyo najua. BurukLyn Boys hawatai nilipa, mimi si rafiki ya BurukLyn Boys na sitaiongea nao, najua. Unanipata? Dyana Cods, never, sijaiongea naye. Lakini mimi nataka hao wafanikiwe, ndo wasanii wengine wafanikiwe. Mimi nashangaa na wanaume wengine, hamtaki kuacha legacy poa kwa hii life. Mjue tu kuna wanaume wa kifeduli. Mwanaume unaamua tu kukaa hivi kwa mtu useless. What a life. Eh? Mwanaume kazi yako ni club. Unajua si ufanye kitu poa. Hata hii generation nyingine itakuja itasema, na huyu jamaa alisaidia hii music industry yetu, because sisi wote tutadedi, but tutakumbukwa aje? So mimi sijali kitu mtu anasema, sijali mtu atoe post zangu. Mi yani, unajua mimi nashangaanga kuna watu wajinga kwa hii dunia. Yaani mtu anafikiria ati ukipost picha zangu, ukiweka zile video zangu nilikuanga kwa interview ati ndaacha kuongea. No, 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 no. My friend, hiyo ni journey yangu and I'm proud of it. Wacha niwaambie kitu moja. Funny. Singepitia hiyo safari, hakuna kitu ningejua. Haki ya Mungu. Singepitia hizo vitu nimepitia hapa Kenya kwa hii industry, singekuwa najua kitu. Unaniget? Ningekuwa tu bumbulala. Sahii hata ningekaa hapa nawaambia nini? Hizo vitu nilipitia nazipenda sana, na hizo vitu zilifanya tu life yangu ikakuwa better. Nilienjoy every moment, every photo. Na yes, nilienjoy.
Unakia, siwezi kaa hivi ati ni regret mtu ame. Alafu picha zangu zile watu wanapost ni za kipedeshe. Mimi nawaambianga mimi si mtu wa kifedule fedule. Eh? So hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni tushikilieni mziki ya Kenya. Unajua at the end of the day hatuna nchi ingine. At the end of the day hatuna wasanii wengine, ni hawa, hawa ni wetu. Unaget? Whether narudia unachukia Toxic ama unachukia Buruklyn Boyz ama ni team Toxic, team Buruklyn Boyz, hawa ni wetu. We ni team Dyana Cods ama nani, hawa ni wetu. Hawa ndo wamesaidia kutoa bongo iache kutrend. Nyi mnataka tu support watu wa nje, vijana wetu watakula nini? Ah, mi sina issue, mi nauliza sawa, mnataka tu support bongo sana, mnataka tu support Nigeria sana, vijana wetu watakula nini? Una get? Hiyo ndo swali kila saa unafaa kujiuliza ukitaka tu support mziki ya nje. Because mnafaa kujua huyu msanii atalipwa akikuja kwa club, huyu msanii ako na bouncer, huyu msanii ako na mtu wake wa mkondo na ni Mkenya. So akilipwa hii pesa atakula na Wakenya, itazunguka hapa Kenya. Hizi mashow mnapatia wasanii zinapunguza pia uwizi na ma content creators zinapunguza vitu mingi za ufedule. Wewe unataka kulipa Harmonize. Na narudia, si mbaya kuleta wasanii wa nje Kenya, lakini tuangalieni wasanii wa gani tunaleta. Sasa Harmonize hana hit 2 years, Harmonize hana hit. Harmonize amekuwa tu akivuta bangi. Nyinyi mbona Otile asiitwe da vile Harmonize anaitwa da? Otile Brown asiitwe da? Mbona Willy Paul asiitwe da vile Harmonize anaitwa Kenya? Unanipata? Mbona Iyanii asiitwe da vile Harmonize anaitwa Kenya? Sijui kama mnanielewa. Mbona Willy Paul asiitwe da vile hawa wasanii wa TZ wanaitwa Kenya? Mbona Scar Mkadinali na Wakadinali wasiitwe da vile hawa wasanii wa TZ wanaitwa Kenya? Charity begins at home. Ile energy watu wanakupatia ndo unafaa kutoa, lakini ama promoter washafika mahali wana care about do, hawa care about industry ya Kenya, ndo maana hawawezi organize show za wasanii wetu kwenda nje. Lakini unafaa kujiuliza, huu ni mtu mnyama aje? Huu ni mtu mnyama aje ana support watu wa nje hadi anapanga njama kuleta watu wa nje ndani na watu wa ndani hawako fiti. Narudia, siwezi expect Toxic akuwe na video poa kama Toxic apatiwi show. Siwezi expect Buruklyn Boyz wakuwe na video poa kama Buruklyn Boyz hawapatiwi show. Bien ni mtu mwingine wa ufala. Bien anaendanga TZ na anatumiwa na ama TZ juu ya shada na maneja wake ni wa ufala. Msifikiri wa TZ wanaheshimu Bien, washajua vile wana manipulate na Bien alishajionesha na maneja wake wana worship wasanii wa TZ. So wa TZ wanajua Bien ako na talent, lakini Bien ana standards. Mi nasema, najua hakuna mtu atanizuia kusema ukweli because mi na care. Wa TZ wanajua Bien, wanajua msanii hatari huyu ametoka Kenya huyu, ajua kuimba, lakini hawa respect Bien. Hakuna msanii yote wa TZ ana respect wasanii wa Kenya. Ni because wanaona vile mapromota hufanya, ma DJ, ma manager. Unajua, tuache kuangalia hawa wasanii wa TZ ni kama mamungu. Ni watu wa ufedule na ni watu wa ufala. Unajua, ni watu wa ufedule na ni watu wa ufala, na tunaweza wa beat na tushawa beat. Si mziki ya TZ sasa haisikizwi Kenya, unataka kuniambia nini tena? Mziki yao tumezoea hiyo sound yao imekuwa monotonous. Na niliwaambia hawa TZ wote, nikawaambia wa TZ, unajua kitu inanibamba na mziki ya bongo kuchapa ni niliambia wa TZ kujeni muwork na maproducer wa Kenya upate sound different, but hawa TZ hawakufanya hivyo. So hiyo madharau hawa wasanii wa Tanzania wanaonesha wa Kenya, sawa, inafaa kuwa enough sisi kuboycott. Nasikieni kitu nasema, Tuleteni wasanii wa Tanzania, lakini wasanii wa Tanzania wale wanafanya vizuri, wako na hit song, mziki yao inapiga. Mimi sisemi msanii wa Tanzania asikuje, lakini msanii Mtanzania anafanya vizuri. Unanipata? Si unaenda unatuchukulia msanii amechapa, msanii amepotelea kwa mihadarati. Tuko na wasanii wengi hapa Kenya wamepotelea kwa mihadarati. Chukua mmoja umpatie show. Mustafa apatiwe show. Hao wasanii wetu wa old school Kenya wapatiwe show hadi tuchoke. Unajua, naona kitu wase wanafanya ni kama kupatia mtoto wa jirani chakula na una expect mtoto wako akuwe mkubwa. It is impossible. Una get kupatia mtoto wa jirani chakula, eh? Na u expect mtoto wako akuwe mkubwa. So hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni it's time to support our own. Tuanzeni manze, charity begins at home. Kenya, mbona nchi zote zingine Afrika zinatuangalianga na zinatuadmire, mbona sisi hatujiadmire? Unajua tu, Hii ni solidarity. Mbona sisi hatujiadmire? Angalieni Speed alisema, Speed mwenyewe si mimi, alisema nchi ile alitembea na akaona, na hatukupeleka Speed places kubwa kubwa, ni energy. Muambia ile tu, kitu tuko nayo ni energy. But why are we supporting other countries? It's just an honest question. And we have our brothers, our sisters hapa wana struggle and they are making good music. Kuna maproducer hadi wanaproducia huyo msanii anafaa kuhit ndio yeye apate chai. Video directors, hii industry yetu tuishikilieni. Hiyo ndo point yangu, tushikilieni industry yetu.